Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Sasa leo Jumapili ya tarehe 16 mwezi huu wa 8, kuna kitu ambacho kilitendeka mpaka mimi nimekaa chini nimejiuliza. Sasa uchaguzi wa 2027 utakuwaje iwapo sasa hivi ndio tunashuhudia vita? Yaani ndugu wameweza kugeukia kumchapa ndugu mwenzake. Kwenye mikutano ya Linda Mwananchi upande wa Homa Bay, magari yalipasuliwa, yakaharibiwa, vioo yakapasuliwa kabisa. Gari moja la timu ya Sifuna Linda Mwananchi lilichomwa. Magari ya wanahabari aswa Citizen liliharibika kabisa, liliharibiwa. Watangazaji wane wa vituo mbalimbali, Citizen wawili, tukikuja Standard wawili, in fact wote ni marafiki zangu, waliumizwa. Tukuje mabarabara yote upande wa Homa Bay yalifungwa, kumaanisha biashara ziliharibika kabisa. Vijana ambao walikuwa na silaha hatari waliwasha mioto barabarani. Ninakuomba uweze kusikiliza ripoti hii ambayo imeweza kuandaliwa na Citizen TV. Nitakuwekea audio, tafadhali uweze kuisikiliza kwa sababu ya copyright.
With ugly scenes that rocked the Linda Mwananchi rallies in Homa Bay County.
Kidogo tu mtazamaji wangu.
We begin our bulletin with ugly scenes that rocked the Linda Mwananchi rallies in Homa Bay County. One vehicle was torched, several people, including journalists, injured, and 17 suspects arrested in a drama day filled that was witnessed at the Linda Mwananchi tour in Homa Bay County. The attacks targeted at Linda Mwananchi supporters started on Saturday night when goons attacked Homa Bay Tourist Hotel, where they shattered windows, destroyed property, and stole items before leaving on motorcycles. The county remained inaccessible as main highways were blocked using stones and logs. With that report is Gatete Njoroge.
From as early as 7 a.m., Homa Bay County was turned to a battleground. Supporters of Linda Mwananchi and those of the broad-based government clashed hours before the Linda Mwananchi rallies. Armed with stones and sticks, the groups traversed Nyandiwa Suba South, where the Linda Mwananchi team were to attend a church service. Roads leading to the church were blocked with stones and logs, forcing the leaders to cancel their plan to worship with residents. Youth supporting the broad-based government patrolled the town armed with stones, chanting pro-government slogans, while those of Linda Mwananchi, who were armed with sticks, also combed the area in reflectors as they waited for leaders to arrive. Oyugis and Homa Bay town remained tense all day. In Oyugis, youths lit bonfires along the main highway, disrupting the smooth flow of traffic. In Homa Bay town, pro-government groups blocked all the roads leading to the town center with stones. Journalists who were out documenting the events faced the wrath of the goons. Two journalists from Royal Media Services were among four journalists who were attacked and injured by goons on a mission to block the Linda Mwananchi team from accessing Homa Bay town. During the attack, the media team lost their valuables and a car belonging to Royal Media Services was vandalized. One vehicle was torched a few kilometers from Homa Bay town as the Linda Mwananchi leaders made their way to town center. Several other vehicles were vandalized by goons who were repulsed by police and Linda Mwananchi supporters. The acts of violence began way early. On Saturday night, Homa Bay town was turned to a goon's paradise. Homa Bay Tourist Hotel bore the brunt of political intolerance when a group of youth donning ODM attire Stormed the hotel riding on motorcycles. They shattered windows, destroyed property and stole valuables. Their mission to flush out Linda Mwananchi supporters, a case that is currently under active investigations. Former Bungoma Governor Wycliffe Wangamati's convoy was also attacked at the Asumbi Junction as he made his way to Nyandiwa. Operation to deal with criminal gangs who were prepared to cause mayhem led to the arrest of 17 people. Two suspects were arrested along the Ndhiwa Road in Yamase, Migori County with five pangas. They were moving in two vehicles along the route. In a separate operation, 15 suspects were arrested along the Kisumu-Kericho Highway. The operation involving police and DCI Operations Support Unit led to the recovery of crude weapons from the suspects who were aboard a grey Toyota Noah and two white vans. They were reportedly on their way to Homa Bay County ahead of Sunday's Linda Mwananchi rallies.
Poleni, poleni baba, pole pole baba.
The violence meted on journalists and residents has been condemned by Kenya Editors Guild and Amnesty International, who have called on the Inspector General of Police Douglas Kanja to move with speed and arrest the perpetrators. They have also condemned inciteful remarks by local leaders. Gatete Njoroge, Citizen TV.
Nina imani kwamba mtazamaji wangu umeweza kusikiliza yale yote ambayo yameweza kuhaririwa na kuelezwa kwa kina na kituo hicho cha Citizen. Umesikia gari la mrengo wa Sifuna lilichomwa, ukipenda Linda Mwananchi. Magari ya wanahabari yakaharibiwa, yakapasuliwa na kuvunjwa. Lengo la kufanya hayo, mtazamaji wangu, ni mwanasiasa ambaye alitoa pesa ili kuweza kuhakikisha kwamba kikosi hichi cha Sifuna hakitaweza kuingia Homa Bay Town. Wote wawili ni Bwana Kaluma ambaye ni mtu wa Ruto pamoja na Gladys Wanga ambao ndio wametuhumiwa, mtazamaji wangu, kupanga haya yote. Ninajua kwamba they are trying their best to intimidate the Linda Mwananchi team, kwa sababu kipindi ambapo unapata kwamba magari ya kampuni ya wanahabari yanapasuliwa, mtazamaji wangu, kesho mahala ambapo kikosi hichi cha Sifuna kitakuwa kinaelekea, mtazamaji wangu, utapata kwamba wanahabari hawataweza kumzunguka au hawataweza kuenda pale kuhariri na kuweza kudocument, kuandika matukio yote yale yote ambayo yanaendelea kwenye hiyo mikutano ya Linda Mwananchi. Ni jambo la kushangaza, unapata kwamba wanasiasa wanatumia vijana wanaenda kuharibu mikutano ya wanasiasa wengine badala ya wanasiasa hawa, mtazamaji wangu, kufanyia wananchi maendeleo pamoja na kuweza kuleta agenda ambazo zinaweza kuattract wananchi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamaliza wapinzani wao kwa kuleta agenda, kwa kufanya maendeleo. Wanasiasa hawa wanaamua kuleta vita katika taifa letu la Kenya. Kama sasa hivi ni 2026 tunaelekea 2027, kampeni hazijaanza na unaona ama umesikia matukio kama hayo, magari yalipasuliwa, mengine yakachomwa, wanahabari wakatandikwa, wananchi wakaumizwa, wako kwenye mahospitalini. What is it going to happen next year? Should we shed blood so that to defend someone? Come on, my fellow youths, hamuhitajiki kutumika kama wajinga. Na mwanasiasa mwenye ana invest kwa wahuni badala ya kuinvest kwa maendeleo, huyo hana akili. Ukipata mwanasiasa yeyote mwenye ana invest kwa wahuni badala ya kuinvest kwa maendeleo, huyo akili hana. Ona sasa, wamechoma gari la mwanasiasa ambalo lilikuwa kwenye mkutano, wamechoma magari wameharibu magari ya kampuni, wameumiza mapolisi. Are we in Kenya? Na utasikia president akisema kwamba ameunganisha Kenya. Taifa gani ile ambalo ameweza kuunganisha kipindi ambapo unaona, mtazamaji wangu, matukio kama haya yanaendelea kutendeka, vita kando na kando, vita.
Yaani siwezi nikakuwa na maoni tofauti na yale wengine na yale ya wengine. Nikikuwa na maoni tofauti ninatandikwa. We can do better. That is the reason as to why, mpenzi mtazamaji, nimekuwa nikiwaeleza kwamba we as Kenyans we need to choose leaders who can help Kenyans in terms of development, and Kenyans leaders, Kenyans we need to elect leaders who can help Kenyans in terms of job opportunities and who can help Kenyans to protect their lives, not to destruct their property. Kipindi ambapo barabara imefungwa upande wa Homa Bay siku nzima, watalii hawatapita waende kufanya biashara. Akina mama zetu hawatapita waende upande wa Homa Bay kuleta samaki. Wale watu wa Homa Bay hawatauza samaki zao. Maduka hayangefunguliwa. Biashara za usafiri barabarani, hakuna mtu mwenye angeriski kuchukua gari lake pale liende kuharibiwa. Mahoteli yamepasuliwa. Yani investors are investing in within our counties na wahuni wanaenda kuharibu hoteli za investors eti kwa sababu sasa Linda Mwananchi walikuwa pale. What a nonsense plan. May God bless you. Santeni sana.